Naam, hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya, natumai washinda vyema. Wewe kama msikilizaji wa kwetu na mpenzi mtazamaji unapotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram na pia katika runinga yetu, popote mahali ulipo, hii ni salamu na habari na wafikishie ndugu jamaa na marafiki. Leo katika kipindi Dira ya Wiki tunaangazia kaunti ya Turkana ambapo mheshimiwa mbunge wa Turkana ya Kati, Mheshimiwa Joseph Namwar Emathe ameweza kuwakabidhi wanafunzi vitabu, kalamu na mikodoro ili waweze kuelekea shuleni na kujiunga na kidato cha kwanza. Aidha, jambo hili limeweza kuwafurahisha wazazi kabisa, wakionekana wenye furaha kubwa zaidi, na pia wanafunzi waliokuwa wamekata tamaa kuelekea shuleni licha ya gharama ya maisha kuweza kupanda zaidi. Kumbuka, wanafunzi walioweza kupata ufadhili huu ni takriban wanafunzi 250 walioweza kupata vitabu, sanduku, mikodoro na kalamu ili waelekee kujiunga na kidato cha kwanza. Aidha, hata hivyo, pesa za basari ambazo alizokuwa amezungumzia awali, aidha amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba mwanafunzi yeyote atakayepata pesa za chini zaidi zitakuwa ni kati ya 10,000 za chini kabisa, na huku akiwarai wanafunzi kuweza kuweka bidii zaidi katika mitihani na shule ili kuweza. Aidha, amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba anapigana jinamizi la ujinga, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapasi mitihani na shule hii kuja kurejea tena katika ramani ilipokuwa awali. Namwar kwa upande wake, aidha ameweza kuwasifia wawakilishaji wadi kwa kuungana mikono zaidi na kuweza kuwasaidia wazazi waliowapa kura na waliowapa uongozi wakati walipokuwa wakisaka kura mwaka uliotangulia. Aidha, Namwari amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi yoyote atakayesalia nyumbani na kuwaonya walimu wakuu wanaowafukuza wanafunzi kwa ajili ya karo. Kwa sasa Namwari amesema kaunti ya Turkana haiko pahali pazuri pa kuweza kuanzisha mtaala wa CBC kwa sasa katika shule zote za sekondari, licha ya kuwa na mandhara mabovu, kukosekana kwa maabara na vitabu vingine vya kuweza kusoma kutokana na kupanda kwa gharama. Amesema sasa ukame umeathiri sana mifugo, na kwa hivyo sasa wazazi wachache ndio waliobakia na mifugo, na mifugo hiyo ambayo huenda wakauza ili kuwapeleka wanao shuleni haitoshi karo. Alijana akizungumza wakati wa hafla ya kuwagawa wanafunzi masanduku, vitabu, mikodoro na baadhi ya vitu vingine vinavyostahili shuleni. Namwari amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba kila kitu kinadumika kwa njia iliyo nzuri na iliyo safi zaidi kwa wakazi wote wa kaunti ya Turkana, jinsi walivyomchagua na kumpigia kura na kumchagua kama mjumbe wao au kama mbunge wao wa Turkana ya Kati. Amesema ajenda yake ambaye ni elimu kwa watoto, anasema lazima itimie. Hata hivyo, amemsihi Rais Ruto kuwa kaunti ya Turkana haipo tayari sasa kwa mtaala wa CBC kutokana na uchache wa walimu na uchache wa madarasa katika shule za msingi. Namwar kwa upande wake aidha amesema kwa sasa kaunti ya Turkana haipo sawia zaidi katika mtaala wa CBC kutokana na uchache wa walimu, uchache wa madarasa na hata pia baadhi ya walimu hawajakuwa wakifunzwa vizuri zaidi kutokana na mtaala huu wa CBC. Amesema kaunti ya Turkana kwa sasa iko na makali ya njaa zaidi na gharama ya maisha imezidi kupanda zaidi na majanga mengine ambayo yamezidi kuikumba kaunti hii. Kutoka kipindi Dira ya Wiki, la kwangu jina ni Silas Rubani. Unaweza kutufuatilia kwenye wavuti wetu anwani www.radiojamii.co.ke. Kumbuka unaweza kutufuatilia katika platform zetu zote, anwani Facebook, Twitter, Instagram, alafu YouTube Jamii Radio 91.0 FM. Kumbuka, endelea kushare, kulike, kucomment popote mahali unapotufuatilia. Bye bye, wacha Mwenyezi Mungu akulinde, akuwezeshe. Tupatane siku ijayo.
Alimok, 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 alimok ngulu. No marenete, aya mateningi kabolo. Aya mateningi.